Unakumbuka ama shairi lililokufurahisha kwa Longalonga mwaka huu?
Neno lililonifurahisha ni mkuyu. Mkuyu, kuna siku nimeuliziwa swali nikanoga nje, na shairi lenye nifurahisha ni ile la ulevi.
Nini? Kasongo.
Kalongalonga.
Hiyo sikumbuki.
Kuna shairi moja liniingia sana. Ni jina silikumbuki, lakini kuna shairi moja liniingia sana.
Chenye nakumbuka sijui ni kale kama mtu kalikuwa kanasema swi.
Siwezi kumbuka haki.
Nadhani kuna yale maneno ambayo yalikuwa magumu na mashairi pia bila shaka.
Bila shaka,
Ni vile tu labda mtu hayakumbuki kwa haraka. Lakini kuna neno moja ambalo nalikumbuka, mzandiki.
Mzandiki ni jina ambalo ni jepesi kwa watu wengi, ambalo ni mtu ambaye ni mwongo sana. Yaani mwongo kupindukia. Unajua kuna mwongo ni wa kawaida tu, level ya chini. Lakini sasa ukiongeza ule uongo sana unakuwa mzandiki. Si mnajua?
Kuongezea tu. Hiyo ndio sababu Wakenya wanakuwa wabeuzi, kwa sababu kila wakati kitu kikisemwa wanajua lazima hapa kuna maslahi ya mtu. Kwa mfano juzi tu tunaona msitu wa Ngong waenda wajengwa uwanja wa Mabwanyenye kwenda kucheza golf. Sisi karibu sana na golf, mimi ni kutumia kwanja kukata nyasi. Kwa hivyo hata si hospitali ama shule. Kwa hivyo huo uongo ndio unafanya Uzandiki ndio unafanya sisi Wakenya tunakuwa wabeuzi.
Huo uzandiki.
Na tumeambiwa kwanza kila kitu mnapinga, lakini ni kwa sababu watu wana sababu zao.
Aha. Hivi sasa ubeuzi ni nini?
Huo ubeuzi ni kuwa cynic. Yaani hakuna chochote Bakari ananiambia naanza kuangalia hapo yeye anakula nini?
Yaani tunabeza. Ubeuzi inatokana na neno beza. Tunasema
Tuambie ni maslahi ya nani haya?
Haya. Alafu kulikuwa na hili neno lingine nywea. Munene.
Kwanza kabisa ukiwa umetishiwa maisha alafu yani mpaka ukajikunyata kwa uoga, huko ngunywea. Pili, chukua spinach zako, mboga mboga, tengeza zinja sufuria. Ukishachemsha tu unakuja unadhani mtu alichota akaenda nazo. Huko kufifia baada ya kupikwa nkunywea.
Aha. Alafu pia kuna hili neno lingine ambalo ulilitumia Bakari, kivumvu.
Kivumvu ni hali ya huzuni kubwa sana, hususan pale mtu anapopoteza jamaa yake, awe ni mzazi, ndugu, mlezi, watoto, rafiki. Kimsingi ni kwamba yale mazingira ya majonzi ya kiwango cha juu yanayokupata baada ya kufiwa au kupata msiba ndiyo kivumvu. Yeah.
Hai, bila shaka mimi mwenyewe nilikuwa na kivumvu.
Pole sana kwa kweli, pole sana.
Hai.
Pole.
Pia kuna hili neno kwima, Munene.
Tamaa ambayo imekithiri. Yaani unamuona chatu anavomeza mnyama paka pembe, paka ngozi, paka, yani habakizi lolote.
Lakini si tamaa tu Mnene, ni tamaa ya mali.
Lakini tunasema tamaa ile ambayo imekithiri
ya mali. Unajua inaweza kuwa tamaa ya mtu,
Tamaa
tamaa ya chakula, Ya mali.
Ya mali. Na ndio mfano kumbuka tulitoa ya ule mfano wa Midas ambaye alikuwa anasema yeye anataka akiguza kila kitu kiwe dhahabu. Alafu ndo watu wakamwambia basi kifo chako hichi, chakula wagusa tu cha dhahabu. Sasa wala nini?
Ama akijigusa mwenyewe.
Basi unageuka sanamu.
Hai. La mwisho, ahiri.
Ahiri. Hali ya kutaka kufosifosi, kulazimisha vitu tu, lazima mchanje. Lazima mchanje. So,
Pawe na ushuzi ama pasiwe. Pawe na ushuzi ama pasiwe.
Mutachanja.
Msipende.
Mutachanja.
Na mkikataa wanyama mkaambua hata nyinyi mtawekwa yenu ili muache kutoa hizi hewa ambazo zinaharibu mazingira. Na huko ndio kuna unamwona mtu anakakamia. Yani afadhali pafe mtu ni lazima.
Imma fa imma.
Kama si ng'ombe wewe.